Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma ala Muhammad. Tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusu historia fupi ya Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif, tunaendelea kuzungumza kuhusu Ghaibatu Sughra, na tulikuwa tumefikia kuhusiana na Ghaibatu Sughra, tulikuwa tunazungumza sababu za kuwa imamu ameghibu, zilikuwa ni sababu gani ambazo zilimfanya mpaka akawa ameghibu. Tulitaja baadhi ya sababu, na sababu zenyewe nikirudia tu kwa mukhtasari baadhi yazo, alafu tuendelee na sababu nyinginezo, ni kwamba jambo la kwanza ambalo tulitaja ni kwa sababu imamu alikuwa hatarini na makhalifa walikuwa wakitafuta njia ya kumua, na siku nyingi walikuwa shaua maimamu wote wengine waliotangulia wameuliwa, kuanzia imamu wa kwanza Imam Ali mpaka imamu wa tisa, wa 11, wote wameuawa ima kwa upanga au kwa sumu. Kwa hivyo imamu wa 12 ilikuwa kiotomatically itakuwa ni wazi ya kwamba atauawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamhifadhi kwa sababu yeye ndio anakusudiwa kuleta mabadiliko katika ulimwengu. Kwa hivyo akawa sababu ya kufichika ni kwa sababu ya kuhifadhi maisha yake. Na jambo la pili ambalo tulielezea ni sababu ya pili ilikuwa ni kuwatayarisha waumini kwa Ghaibatul Kubra. Yani kwa sababu ilikuwa ni lazima watu watafikia Ghaibatul Kubra, na Ghaibatul Kubra pia ina sababu zake nyingi kwa nini watu waingie kwenye Ghaibatul Kubra. Sasa miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zipo za kufanya waingie katika Ghaibatul Sughra ilikuwa watu wazoeshwe polepole kidogo kidogo kumkosa imam. Na hata tunaona maimamu waliotangulia walianza kukua mbali au waumini wakawa hawako karibu na maimamu sana, kama vile imamu wa nane ambaye alikaa wa tisa, samani imamu wa saba ambaye aliwekwa kwenye giza, kwenye jela au gereza, na maimamu wengine pia, imamu wa tisa pia imamu wa 10, imamu wa 11, ilienda wakizidi hali za kuwekwa mbali na kufichi, na kuwa mbali na waumini. Kwa hivyo sasa baada ya imamu wa 11 ilikuwa alikuja katika ikawa Ghaibatu Sughra, akawa anahusiana na watu kupitia kwa manaibu wanne ambao tuliowataja. Jambo la tatu ambalo tulitaja ni kuondoa shaka ya kwamba hayupo, kwa sababu watu walikuwa hawajui ya kwamba imamu amezaliwa, kutokana na hali ya kuwa imamu wa 11 alikuwa jela, alikuwa akifungwa, na hawakujua kama kuna mwanamke katika wake zake ambaye alikuwa amebeba mimba. Kwa hivyo ikabidi baada ya kuwa amejifungua awe katika Ghaibatu Sughra, yani anawasiliana na watu kupitia manaibu na nini, na akaswalisha, na tulitaja tukaelezea zaidi kuhusiana na jambo hili, ikawa anaonekana kwa muda kiasi fulani. Hiyo ilikuwa ni sababu ya tatu ambayo tulifikia. Sasa leo tunaingia kwenye sababu nyingine ambayo ni sababu ya nne katika sababu ambazo zinaweza kutajwa katika Ghaibatu Sughra. Sababu ya nini? Kwa nini imamu akaghibu? Miongoni mwa sababu ni kwamba ghaiba ni siri katika siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kule kufichika kwa imamu si kitu ambacho twaweza tukajua sababu zake zote. Ni sababu hasa mojawapo katika sababu za kimwenyezi Mungu, ni katika siri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ambazo tunaelezewa sio sababu kamili zote ambazo ziko. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo huwezi kuuliza ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza anatueleza. Na sababu ya tano, hiyo ni sababu ya nne, na ambayo tutalete na hadithi ambayo itatuzungumzia zaidi kuhusiana na jambo hilo. Lakini ya tano pia ipo, na zote hadithi moja itakuwa inabeba mambo haya mawili. Sababu nyingine ambayo ni ya tano ni kwamba imamu asiwe ataingia katika bai'a Chini ya baia. Baia ni nini? Ni kiapo cha utiifu. Ilikuwa toka zamani, siku za Kiarabu, za Waarabu, ni kwamba mtu anapokuwa amekuwa kiongozi au serikali inayopatikana, kila mtu anatakikana kuibai serikali, kumbai kiongozi. Na ilikuwa kubai nini? Ni kuwekelea mkono wako juu ya mkono wa yule, hicho ni kitendo, na maana yake ni kwamba sasa utakuwa umekubali kuwa chini ya utiifu wake, kwa hivyo huwezi kupingana naye. Maimamu wetu Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein wote waliingia katika chini ya baia kama hii. Imam Ali alilazimishwa kuingia kwenye baia baada ya kuwa Abu Bakar ameingia na amechukua utawala, na kisha Umar na kisha nani, Othman. Yeye alikuwa chini ya serikali ile iliyokuwepo, ambapo alikuwa amenyang'anywa ukhalifa ambao Mtume mwenyewe alikuwa ametangaza na kusema ya kwamba Imam Ali ndio atakayekuwa khalifa baada yake, kama vile ilivyofanyika katika Ghadir Khum, Mtume aliposema man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, ya kwamba ambaye mimi ni maula wake, ambaye mimi ni kiongozi wake, basi Ali ni kiongozi wake. Lakini mambo yakabadilika, ikawa watu walienda katika sehemu inaitwa Saqifa. Baada ya Mtume tu kufariki, wakachaguana haraka na wakachukua uongozi, na ikawa kila mtu analazimishwa kufanya nini, ambaye alikataa akalazimishwa kutoa bai'a kwa khalifa ambaye walikuwa wamemweka, ambaye ni Abu Bakar. Sasa Imam Ali alipokataa, walifanya nini? Nyumba yake waliivamia na wakaichoma mlango, na pia wakasababisha kutokana na hali ya kule kulazimisha kuvunja kupiga mlango na nini, ikawa Fatima Zahra alayha salam akawa msumari uliokuwa kwa mlango ukaingia kwenye tumbo lake, na kutokana na hii mimba yake ikaharibika ya mtoto wake aliyokuwa akiitwa Mohsin, na akawa amefariki baada ya muda huo akiwa amekasirishwa na jambo hilo. Sasa yalifanyika hayo. Sasa na haya mengine yamekuja baada ya hapo. Maimamu hao wengine walikuwa chini ya ukhalifa na bai'a. Sasa Imam Mahdi ili asije akawa chini ya bai'a yote, kwa sababu anapokuwa kwenye bai'a chini ya kuwa amekula kiapo, kiapo kile ni agreement, maelewano. Kwa hivyo inakuwa hawezi kuvunja maelewano yale ambayo yako, na atakuwa hawezi kufanya baadhi ya mambo kuleta mabadiliko kwenye ardhi, na ndio sababu anatakikana asiwe chini ya bai'a yoyote ndio aweze kulete mabadiliko, lakini analazimika kuwa vile. Sasa ndio mwenyewe kuna mmoja wapo anaitwa katika masahaba au maulama waliokuweko katika zama za Imam katika siku za mwanzo huko za Ghaibatu Sughra, alimuuliza sababu ya kuwa katika ghaiba ni nini, Ghaibatu Sughra. Akawa amemtuma barua Imam, naye akamjibu Imam sahibul asri wa zaman Imam Mahdi akamjibu akasema ya kwamba, kumwambia Ishaq ibn Yaqub, anasema amma illata ma waqa'a min alghaiba fa inna Allah azza wa jalla yaqul, asema ama sababu ya kuwa ghaiba imepatikana, imetokea, sababu ni nini? Sababu ni hii kwamba Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini Mwenyezi Mungu, enyi waumini, la tasalu an ashya'in, msiulizie ulize kuhusu mambo, in tubda lakum tasuukum, msiulize kuhusu mambo ambayo mkifunuliwa, mkiambiwa yatawachukiza ama hamtafahamu hakika yake. Sasa hiyo ndio anajibu jawabu kuhusu hiyo. Kwa hivyo hii ndio ile jawabu na sababu ambayo tumeitaja ya nne, na sababu ya tano tutaitaja pia, iko kwenye hadithi hii. Inasema, anaendelea, innahu lam yakun ahadun min abai illa wakad waqa'at. Kwa hivyo sababu ya kwanza tumejua ni siri ya Mwenyezi Mungu, usiulize vitu ambavyo ukijibiwa hutawezana navyo. Pili, innahu lam yakun ahadun min abai, yani haikuwa ila tu ni kwamba baba zangu wote au babu zangu wote maimamu waliotangulia, illa wakad waqa'at fi unuqihi bai'a, Ila tu ni kwamba hawa wote maimamu wote walikuwa juu yao, kulikuwa kwenye shingo lao kulikuwa na bai'a, yani walikuwa wamefanya nini? Wamekula kiapo cha hata kama ni cha kulazimishwa, na walikuwa wamefanya bai'a litwaghiyatin zamanihi, wamefanyiwa bai'a ya nini? Ya taghia, dhalimu katika madhalimu wa zama zake. Makhalifa waliotangulia walikuwa wanatumia nguvu wakawalazimisha. Wa inni akhruju, na mimi nitatokea, hina akhruj, nitakapotokea au nitakapotoka. Wala bai'ata li ahadin min at-tawaghit, na mimi wakati huo nitakuwa sina bai'a yoyote juu yangu ya taghut, ya muovu dhalim yoyote, min at-tawaghit, katika mataghuti hayo, fi unuqi, ambayo iko kwenye shingo langu. Kwa hivyo itakuwa hakuna utiifu ambao nitakuwa nilazimika kufanya utiifu, kwa sababu nikishakula kiapo hata kama ni dhalim inabidi ni vitu vingine sitaweza kuvifanya. Wa amma wajhul intifa, kisha anaelezea faida ya nitawezaje kufaidika, watu watawezaje kufaidika na mimi katika hali ya ghaiba, nikiwa si niko katika ghaiba, vipi watu wanafaidika? Wa amma wajhul intifa bi fi ghaibati, watu wanafaidika vipi katika ghaiba? Fakal intifa bishams, wanafaidika kama vile jua linavyofaidi, idha ghayabaha anil absar as-sihab, vile wanavyofaidika na nuru na mwangaza wa jua linapokuwa limefichwa na mawingu. Tunapokuwa nuru iko hatuoni jua, lakini mwangaza huko unatufikia. Hivyo ndivyo mimi pia niko nimefichika, watu wanapata nuru yangu, wanapata mwongozo wangu hata ingiwa sionekani. Wa inni la amanun li ahli al-ardh, na hakika mimi ni amani kwa watu wa ardhi. Kama anna nujum amanun li ahli sama, kama vile bingu nyota ni amani kwa watu wa binguni. Yani wale ambao walioko binguni, malaika na nani, zile nyota ndio zinawaletea amani, zinawaletea usalama, linawahifadhi. Na mimi, yani Imam Al-Mahdi anasema mimi kwa watu wa ardhi ndiye nitawaletea amani na usalama. Hii tutakuja kuizungumzia labda kidogo zaidi baadaye. Alafu kama anna nujuma sama fa aghliqu abwaba sual. Sasa ndio anasema basi fungeni milango ya maswali maswali, kuuliza kwa nini mmeenda ghaiba, msiulize sana. Abwabu sual amma la ya'nikum, mfunge milango msiulize mambo yasiyowahusu. Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tatakallafu ilma ma qad kufitum, na wala msijilazimishe kutafuta ilmu ambayo Mwenyezi Mungu amewahifadhia, amewazuia. Sasa kujua mambo mengine hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu, ni siri ya Mwenyezi Mungu. Wa akthiru dua, kitu ambacho mnatakana msome dua sana, bitajili alfaraj, muombe Mwenyezi Mungu aharakishe kurudi au faraja ya Imam, kudhihiri kwa Imam. Wassalamu alaikum, na amani iwe wa ya Ishaq, amani iwe juu yako ewe Ishaq na nani Ibn Yaqub, wa ala man ittaba alhuda, na yeyote ambaye anafuata njia ya uongofu. Sasa hizo ndizo sababu ambazo tukaweza kuzitaja karibu tano. Kuna sababu nyinginezo ambazo kwa nini imamu akaenda katika ghaiba. Sasa kisha tunafikia mahala ambapo sasa ikaisha ghaibatu sughra, tukaingia katika ghaibatul kubra. Ghaibatu sughra ilichukua miaka 69. Alafu kisha ghaibatul kubra ikawa ndio mwanzo, akawa sasa hana naibu mahsusi, na akachagua maulama ndio manaibu wake. Mtu yoyote ambaye ni mujtahid marja, tukaambiwa kwamba huyo ni naibu wa imam, bora ametimiza masharti, awe ni mcha Mungu, amefikia daraja ya ijtihad, awe hafuati dunia na sifa nyinginezo ambazo ziko. Mtu anapokuwa marja au mujtahid, huyo sasa ndio tu anakuwa nafasi ni naibu wa imam, lakini sasa tunamuita naib am. Wale waliokuwa wanne wakati wa zama za ghaibatu sughra walikuwa wanaitwa naib khas, yani naib makhsusi.
ambaye amechaguliwa straight, huyu kwa jina lake na sifa zake. Ama hawa wengine baada ya Ghaibatul Kubra ikawa sasa walio anapofikia mtu, yani wanaitwa naibu am, yani ni naibu ambaye ni general, si kwamba mahsusi amepatiwa jina fulani ni fulani ni fulani, la, bali ni nini? Almuhimu amefikia sifa fulani. Mwanzo sifa ya kwanza ijtihad, sifa ya pili ana ucha Mungu, sifa ya tatu si mwenye kuzama katika dunia na nini na mengineo na sifa nyinginezo. Sasa ikawa hivyo. Sasa lakini na iliishia wapi? Tulisoma naibu wa mwisho alipokaribia kufariki, siku 6 kabla ya kufariki kwake, Imam alimtumia barua na akasema ya kwamba funga shughuli zako na baada ya siku 6 utaaga dunia na usimchague naibu mwingine baada yako. Na tayari sasa tumeingia kwenye Ghaibatul Kubra mpaka Mwenyezi Mungu atakapotoa idhni ya kwamba ni dhihiri. Sasa ikawa ndivyo. Sasa hapa ni vizuri swali linakuja, kwa nini ikawa Ghaibatu Sughra ikaisha? Kwa nini haikuendelea tena muda mrefu? Kwa nini ikawa tukaingia kwenye Ghaibatul Kubra? Sababu miongoni mwa sababu ambazo zilisababisha kufikia Ghaibatu Sughra, Ghaibatul Kubra, au tuseme kumfikia mwisho kwa Ghaibatu Sughra, ni miongoni mwa mambo ambayo tuweza kuyataja kiharaka ni kama haya. Jambo la kwanza ni kwamba malengo ambayo aliyokuwa nayo Imam katika Ghaibatu al-Sughra yalikuwa yameshatimia. Miongoni mwa malengo yake ni kwamba ndani ya akili au fikra za watu wawe wameshakuwa tayari kupokea Ghaibatul Kubra, yani wako tayari sasa kuwa imamu, hata kama hawamuoni bado wanabaki katika hali ya uongofu na wanajitahidi katika kujiendeleza katika kushikamana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio ikawa hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo ilikuwa tayari malengo ya nini Ghaibatu Sughra yalikuwa yashatimia. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo tuweza kuitaja pia ni kwamba ni kwa sababu ya kufatwa sana na serikali iliyokuwa ya makhalifa Mu'tamid al-Abbas ambaye alikuwa yuko kule wakati huo ndio khalifa, alikuwa akimtafuta na alikuwa akituma watu kila wakati, na kama tulivyoelezea walikuwa kila walichukua hata mama yake wakamchukua wakamfungia kwa muda wa miaka 2, wakifikiria kwamba bado yeye aliwadanganya kiasi, akawa ili kuhifadhi mwanawe akasema kwamba bado hajazaa, ni mjamzito. Sasa wakamweka wakimchunga kwa muda wa miaka 2 waone kama atajifungua, lakini pia mwishowe Mwenyezi Mungu akamjalia akaweza kuwakimbia na akatoka shughuli zilipozidi, na bado hawakuacha kumfuata na kumtafuta. Na kando ya hapo tunaona ya kwamba hata wale yule safiri au tuseme naibu wa nne hakuweza hata kukaa muda mrefu katika uniaba wake, unaibu wake, alikaa tu kwa muda wa miaka 3, bali hata miaka 3 hiyo miaka 3 walikuwa wakimfuatilia, na yeye mwenyewe ilibidi alikuwa hawezi kufanya harakati zile za kijamii, harakati hao wengine wanaonekana wakifanya harakati za kijamii, lakini huyu hakuweza kuonekana katika historia, haikusajiliwa kwamba alikuwa na harakati zozote za kijamii, social activities ambazo alikuwa siweza zikatajwa kwa sababu ya hali hiyo, na muda wake ulikuwa mfupi. Kwa hivyo ni kwa sababu ya kufuatwa na kunini, na kama ingeendelea pia hali hii labda angeshikwa pia huyu, wangeweza kujua baadhi ya mambo. Kwa hivyo sababu ya pili ni kwamba ni kufuatwa sana na makhalifa. Sababu ya tatu ni kwamba kutowezekana kuendelea kuhifadhi siri. Ikiwa muda ungeendelea zaidi, ile siri zake au siri ya kuwepo kwake ingejulikana. Tunaangalia ya kwamba katika historia hatuoni mahali popote imetajwa vipi walikuwa wakikutana imam na manaibu wake, ni wapi walikuwa wakikutana nao, haijaelezewa, ilikuwa ni siri. Na lakini tunaona ya kwamba serikali ile wakati huo kwa ajili ya kufuatilia mambo ya imam na kutaka kujua sana, Tunakuta ya kwamba walimchukua naibu ambaye ni naibu wa tatu, wakamchukua na wakamfungia jela kwa muda, na wakamuuliza maswali, wakamfanyia interrogation, maswali chungu nzima, lakini baadaye waliposhindwa kupata jambo lolote, basi ikabidi afanye nini? Wamuache. Tunaona pia ya kwamba pia walijua, kwa sababu walikuwa walipatapata habari huenda ya kwamba hawa manaibu wa imam wanapata nini, wanamkusanyia imam pesa, khumsi, zaka, nini, ya kwamba anapelekewa imam. Sasa walitaka kuwashika, lakini wakatumia njia. Hata katika kwenda kuangalia pia, mojawapo ya mambo ambayo wakichunguza hawakupata karatasi wala alama yoyote ambayo labda wanaweza kuwa wamepatwa na kuna uhusiano na imamu, labda mawasiliano au barua au nini. Na hatujui pia hata imamu alikuwa akiwasilia barua zake zilikuwa zikifika vipi na zilikuwa zikirudi vipi, nani walikuwa wakipeleka, lakini tunachojua ni kwamba manaibu walikuwa wapo na mashia wakati huo kweli walikuwa wamelelewa katika malezi ya security, wa hisia ya kisecurity walikuwa nayo kiasi ya kwamba hata mambo wanayafanya serikali haiwezi kujua ya kwamba kuna mambo kama hayo wanayofanya, imamu yuko na kuna kuwa na mambo kama hayo. Na tukirudi pia tunaona pia kuna walitaka kumshika au kuwashika hao manaibu, wakatengezwa watu, wakaambiwa wale makachero, wakakusanya pesa, wakaenda wakidai ya kwamba sisi tunakuja tunataka kumpatia imamu khumsi zetu, tunampatia zaka zetu, tumpatie nini mali ambayo tuko nayo ambayo umfikishie. Atakapo angefanya kuchukua tu ile mali, wangekuja na kumshika wakisema, ha, waona sasa, kumbe wewe unafanya mko na imamu na lazima umtoe imamu. Sasa imam akatoa kauli akawajulisha manaibu wale wake wanne, naibu ambaye alikuwa kwa wakati huo zama hizo, pamoja na manaibu mawakili wao wadogo ambao walikuwa wakichukua pesa na nini, akasema ya kwamba mtu yoyote asipokee mali yoyote, khumsi yoyote kutoka kwa yeyote. Basi wale walipojaribu ikawa kwenda kuleta pesa, wakaambiwa hapana, sisi hatuwezi kuchukua. Kwa njia hii wakawa wameshindwa kunini. Kwa hivyo kama hali ingeendelea ya kufichika hii ya ghaibatu sughra, angekuwa imamu wangemfikia. Kwa hivyo ndio ikabidi aingie kwenye ghaibatul kubra, ikawa sasa siri kabisa, ajulikani yuko wapi na ana mawasiliano na nani. Kwa hivyo hizo ndio sababu takriban ambazo tuweza kuzitaja ambazo za kuwa, hata ingawa kuna sababu nyingine. Sasa ghaibatul kubra nayo, maadamu sasa tushajua sababu ambazo sasa tushaingia ghaibatul kubra. Ghaibatul kubra maana yake pia tulisema maana ya ghaiba ni nini? Ni kwamba imamu amefichika, yani si kwamba hayuko, ni kwamba sisi ndio hatumtambui. Yuko, anaingia pamoja katikati ya watu, anaishi na watu, anashughulika, ana manaibu wake, watu ambao wanashirikiana naye katika shughuli zake, yuko pamoja nasi, lakini hatumtambui. Hiyo ndio maana ya ghaibatul kubra. Sasa mambo ambayo imam anafanya katika ghaibatul kubra ni yapi? Ana majukumu gani ambayo anatekeleza? Salawat. Imamu anatekeleza, anafanya mambo gani katika ghaibatul kubra? Kuna mambo kadhaa ambayo imamu anayoweza kuyataja, lakini ni mengi zaidi ya hayo, majukumu ambayo anayo imam ambayo anatekeleza. Jambo la kwanza ambayo tuweza kutaja katika ghaibatul kubra ambayo imam ambaye anafanya ni kwanza kule tu kuwepo kwake, kule kuwepo kwake tu katika ulimwengu ni amani kwa watu wa ulimwengu. Tumesoma hiyo hadithi ya kwamba yeye anasema ya kwamba mimi ni amani kwa watu wa ardhini kama vile nyota ni amani kwa watu wa mbinguni. Sasa na Yeye ni amani na maana yake, na pia kuwepo, akiwa atakuwa hayupo katika ardhi hata walao kwa sekunde moja, basi dunia itaangamia. Dunia itaangamia. Kwa nini? Kwa sababu maovu yamezidi. Dhahara alfasadu fil ardi bima kasabat aidi nnas, watu maovu, fisadi umezihiri kwenye ardhi kwa sababu ya kuwa kutokana na watu kile ambacho wanachuma kwa mikono yao. Maovu yamezidi, uharibifu katika ardhi umepatikana. Lakini yeye imam kuwepo kwake, kwa sababu rehma ya Mwenyezi Mungu inayoshuka. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mtume alikuwa ni rahmatan lil alamina, ni rehma kwa waja, kwa viumbe. Na watu wa nyuma walikuwa wakiadhibiwa siku za nyuma. Kwa nini? Wanapokuwa wamefanya adhambi. Watu wa Nuhu waliadhibiwa, Mwenyezi Mungu hakuacha. Watu wa wapi wa akina kaumu zingine Hud na Thamud na nani waliangamizwa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu si mwenye kuwaadhibu watu maadamu wewe mtume uko hapo katikati. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Sasa baada ya mtume kuondoka, Ahlul Bait ndio wamechukua nafasi hiyo. Kuwepo kwao kwa vile wao mtume ni rehma, na wao kwa sababu wametokana na wao wamekuwa ni rehma, kwa hivyo ardhi inabaki salama. Sasa kuna hadithi hapa inasema ya kwamba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema ya kwamba an-nujumu amanu li ahli sama, nyota ni amani kwa watu wa mbinguni. Fa idha dhahabat an-nujum dhahabat ahlu sama, nyota zikiangamia zikiondoka kwenye huko mbinguni, basi watu wa mbinguni pia nao wataondoka, wataangamia. Wa ahlu baiti amanu li ahli al-ard, na ahlu baiti wangu ni amani kwa watu wa ardhi. Fa idha dhahaba ahlu baiti, ahlu baiti wangu wakiondoka ardhini, dhahaba ahlul ardhi, watu wa ardhini wote wataangamia, watakwisha. Kwa hivyo ahlul bait kila mmoja anapokuwepo katika kila zama anakuwa yeye ni amani kwa watu. Imam Bakir alayhi salam anasema kwamba pia lau baqiyatil ardhu yawman bila imamin minna lasakhat, yani lau kama dunia itabaki siku moja tu bila imamu katika sisi maimamu itaangamia. Lasakha bi ahliha, itaangamia na iangamize pamoja walioko ndani yake. Wala adhabahumullahu bihi Allahu bi ashaddi adhabi, na Mwenyezi Mungu angewaadhibu adhabu zake kalikali. Kwa hivyo kuwepo kwao ni nini? Ni amani. Nini? Tuangalie pia kwa mfano, pia tukiweka kwa mfano ambao ni wa mambo ambayo ni ya kawaida ambayo tunayaona sasa hivi. Tunapoangalia kule mahali ambapo stima au umeme unatengezewa, kuna zile nini maji yanapiga, alafu kunatengezwa nini stima au umeme ambao uko na voltage ya hali ya juu kabisa. Sasa umeme ule unapokuja, ikiwa utakuja straight kwenye hizi taa zetu ambazo tuko nazo, mara moja zitaangamia, zitaungua mara moja, hazina nguvu ya kustahimili. Sasa na ndio sababu tunachukua transformer au adapter ili kupunguza ile nguvu. Adapter ina nguvu ya kwa upande huu ina nguvu ya kupokea na huku chini ina nguvu ya kupunguza ili kuweza kufaidika nini, au pia transformer ina nguvu ya kufanya hivyo, ndio kitu hiki kingine kiweze kupata kwa uwezo wake, kwa kiwango chake. Sasa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuna makubwa. Mwenyezi Mungu nuru yake ni ya hali ya juu, elimu yake ni ya hali ya juu, uwezo wake ni wa hali ya juu. Ikiwa sasa tutapokea sisi ambao ni duni au vilivyoko katika ardhi haviwezani na kila kitu, elimu hii pia vile vile mambo kama nuru hii ambayo iko, ikiwa itakuja tu kwa njia hii, Tutaweza kuangamia. Sasa hawa wanakuwa ndio wanapokea faidh kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nur kutoka kwa Mwenyezi Mungu, riziki inapitia ikipungua na kupangiwa. Hata hivi kwa mfano, hata serikali kwa mfano, tutoe pia mfano mwingine, budget inayotengenezwa na serikali ya nchi ni kubwa sana. Pesa zile zinapigiwa hesabu zenyewe, hata mwenyewe hata labda akili unashindwa kuzistahimili kutokana na mahesabu hayo, lakini serikali inabeba, alafu inaanza kugawanya, inapelekwa kikundi fulani kidogo katika government ndogo ile, katika county kwa mfano, katika municipali, inaenda ikipunguzwa, ndio zaweza kustahimili. Lakini hesabu ile tu kubwa apatiwe mtu kama huyu kulingana au sehemu kama ile haistahimili mahesabu ya nini ya serikali nzima. Kwa hivyo inapatiwa kulingana na kiwango chake. Na vile vile kuna mifano mingi. Kwa hivyo vile vile kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wao ndio wanapokea na wao ndio wanatoa. Lau kama wakitolewa hapa katikati, dunia itaangamia. Na kwa hivyo hiyo ndio mojawapo ya wadhifa wake, kuwepo kwake kwenyewe, hata kama hakufanya kitu, yeye ni amani kwa ardhi na anaihifadhi ardhi. Kuna pia dua ni mojawapo ya wadhifa wake, ya kwamba anawaombea waumini, dua kwa waumini ya kwamba wanahifadhika kutokana na nini? Kwa kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zake zenyewe ndio zinakuwa zinatuhifadhi kutoka na balaa ambazo huenda zikatupata kutokana na maadui, kutokana na balaa za kiulimwengu. Na kuna barua ya Sheikh Al-Mufid alimwandikia Imamu, akauliza au Sheikh Al-Mufid akazungumza na Imamu, alafu kisha Imamu akamjibu, akamtumia barua akamwambia, inna ghairu muhmilina limuraatikum, anasema kwamba sisi, yani Imam mwenyewe, sio atupuuzi kuwaangalia na kuwahifadhi, wala nasina lidhikrikum, na wala hatusahau kuwakumbuka, walaula dhalika, na lau kama si hilo, la nazala bikumul awa alla awa, na lau kama si sisi kuwakumbuka, yani kwenye dua na nini, lau kama sio hivyo mngeangukiwa na balaa, matatizo mengi, au istalama kumul aada, na mungepatwa na kukumbwa na maadui wangewamaliza, mungeshindwa, maadui wangewamaliza. Dua zetu na kuwakumbuka na kuwachunga hata njama za kimaadui zisifanikiwe, basi sisi ndio tunawahifadhi, ndio kunakuwa kuna amani. Mangapi wanafanya tukiangalia kwa kuwatakia mabaya waumini, lakini Mwenyezi Mungu unakuta balaa zile zinahifadhika. Kuna mambo kama haya yametokeza, kwa mfano kama Iraq siku zile, Saddam alipokuwa yuko, alikuwa akiwapiga mashia ambao wako katika Najaf, unakuta bomu zinatumwa, missiles kutoka mbali ziwaangamize kabisa, lakini ajabu unakuta mara nyingine imeanguka haikulipuka, nyingine imeanguka kwenye paa na haikufanya chochote. Sasa unakuta imekuwaje kitu kama hiki kinafanyika? Hakuna balaa imetokezea, balaa imekuja lakini ikawa haikufanya kazi. Ni kutokana na dua zile ambazo anawaombea na wahifadhi. Alafu na nyingine pia, barua nyingine pia amemwambia Sheikh Al-Mufid akamwambia, liannana waraa hifdhihim, kwa sababu sisi tuko nyuma ya kuwahifadhi, yani tunawahifadhi siku zote, bidua, kwa kuwaombea dua. Samahani. Liannana waraa hifdhihim bidua alladhi la yahjubu an malaki al-ardh. Sasa ni kwa sababu ya kuwa sisi tunawahifadhi nyinyi au wao kwa dua zetu ambazo haziwazuishi nini au hazizuiliwi na malaika wa ardhi wala wasama au mbinguni. Dua zetu zinapita mara moja, hakuna malaika labda atazuia hiyo dua au nini, inapita kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi dua zetu tunawahifadhi. Faliyatma'in bidhalika min awliyaina alqulub. Kwa hivyo waumini wetu basi wapate tumanina na utulivu wa moyo, wasiwe na wasiwasi. Tunawaombea dua na waliyathbiqu bilkifayatu minhu, na basi wawe wapate thika na confidence ya kwamba dua hizi zinawatosheleza. Waraatuhum bihim, na ama zinawahifadhi kutokana na alkhutub alaqibatu walaqibatu bijamii sul'illahi subhanahu takunu hamida. Na mwishowe ni kwamba mwisho wa mambo utakuwa ni mzuri kwa mazuri ambayo Mwenyezi Mungu atawafanyia lahum wao, majtanabu almanhi, maadamu tu watakapokuwa ni wenye kuacha yale ambayo wamekatazwa na Mwenyezi Mungu, anhu minadhunub, katika madhambi. Wakiwacha madhambi mambo yao pia yatakuwa mazuri, lakini wasiwe na wasiwasi maadamu hawafanyi madhambi. Balaa zinapowapata sisi tunawaombea dua na tunawahifadhi kutokana na hali hizo. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo. Sababu nyingine ni kwamba imamu anatuombea dua, anawaombea waumini dua katika matatizo yao na wanahifadhika kutokana na matatizo yao. Na kuna visa vingi, wakati hauruhusu wa kuelezea mambo kama haya ambayo yanafanyika, labda tupate taufiki siku nyingine. Tukiendelea kumalizia malizia sababu nyinginezo ambazo zipo ni kwamba imamu anawasaidia maulama katika zama hizi ambazo katika Ghaibatul Kubra, na kuna visa ambavyo viko tunaona ya kwamba wale ambayo ndio amesema ni marje wa taklid, ambao wao sasa amewachagua kama manaibu wake katika mambo, ni kwamba wanapokuwa na matatizo unakuta anawasaidia. Tunaona kwa mfano kuna kisa cha Sheikh Al-Mufid. Yeye Sheikh Al-Mufid alikuwa ni alim mkubwa katika zama za huko nyuma. Yeye alifuatwa na mtu, kuna mwanamke alikuwa amefariki na alikuwa ni mjamzito katika kijiji fulani. Watu wa kijiji wakaja wakamuuliza ya kwamba tufanye vipi? Akasema mumzike huyu mwanamke, hamna haja ya kumwacha, yani kumpasua wala nini, akiwa akifikiria ya kwamba yule mtoto labda hata pia hayuko hai nini. Sasa wakaenda, walipoenda wale wanawake ambao walikuwa wakimuosha yule mama na kumtayarisha kumzika, akatokezea mtu akasema, akamwambia kwamba Sheikh Mufid amesema mumpasue huyu mwanamke na mfanye hivi hivi, huyu mtoto mumtoe, alafu mshone, alafu mumzike. Sasa walipofanya hivi, kumbe mtoto pia alikuwa yuko hai, wakamtoa yuko hai nini, basi wakamzika kama vile walivyosema. Baadaye walikuja wakamjulisha Sheikh Al-Mufid ya kwamba shukran, tulifanya vile ulivyosema na mtoto yuko hai na nini. Akasema mimi sijatoa amri hiyo. Sasa yeye kafahamu, akasema basi hiyo atakuwa tu si mwingine ila ni Imam Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, amemkosoa. Kwa hivyo yeye Sheikh Mufid akajuta sana, akasema kwa hivyo nimekosea katika fatwa yangu. Kwa hivyo akaacha mambo ya fatwa, akasema sitarudi kutoa fatwa yoyote, umarjaia sitaki, hayo ni makosa nimefanya, hata imamu amenikosoa. Basi akajitenga. Ndio akapata habari kwa imamu mwenyewe, sijui imamu ndio alikuja kwake au vipi, lakini akawa imamu akamwambia kwamba afid ya Mufid, na hapo ndio jina lake sio hilo, akapatiwa jina kutoka kwa wakati huo imamu mwenyewe ndio alimpatia jina Mufid, yani mwenye kufaidi watu, akamwambia endelea kufaidi watu. Ndio wakati huo akarudi kwa nini? Kwenye jukumu za kutoa fatwa. Hicho ni kisa kimoja. Kisa chingine pia ni kwamba kuna mtu anaitwa Al-Muqaddasul Ardabili au Ahmad al-Ardabili, baadaye ndio alikuja akaitwa Muqaddas Al-Ardabili, alikuwa ni Ahmad Ardabili. Yeye katika Najaf Mmoja katika wanafunzi ambaye ni wake alikuwa pale katika haram ya Imam Ali, alikuwa amekaa usiku akachelewa muda mrefu, amekaa katika sehemu hiyo ambayo kuna haram ya Imam Ali akifanya ibada nini. Sasa ghafla akaona mtu amekuja usiku, yeye kuangalia kuchunguza, akaona ni Sheikh ustadhi wao anaitwa Sheikh Ahmad nini Al-Ardabili. Basi akasema hebu nichunguze. Hakutaka kujulikana kaa yuko, kanyamaza. Yule Sheikh Ardabili akaja mpaka kusimama kwenye mlango wa kuingia kwenye mahala ambapo Imam Ali amezikwa, katika dharihi ya Imam Ali, karibu na sehemu hiyo kulikuwa kumefungwa, sababu usiku kunafungwa, lakini sehemu za nyingine za nje mtu anaweza kuwepo. Sasa akiwa mara asimama akatamka maneno fulani, akawa anazungumza ni kama anafanya ziara nini. Ghafla mlango ambao ulikuwa umefungwa na ufunguo akaona umefunguka. Sheikh Ardabili akaingia ndani. Baada ya muda akasikia ni kama anazungumza na mtu akilalamika, akilia sijui nini. Alafu kisha baada ya muda akaona ametoka akaelekea sehemu. Sasa akasema simuachi, kamfuata nyuma huku amejificha. Akaona Sheikh ameenda mpaka katika Masjidul Kufa. Najaf na Kufa si sehemu mbali sana, lakini kwa mwendo wa kutembea pia utachukua labda zaidi ya nusu saa. Sasa akamfuata, akamuona ameenda mpaka akafika mahala ambapo kwenye mimbar, kwenye mihrabu ambayo Imam Ali alipopigiwa upanga siku ya Lailatul Qadri. Akaona amesimama pale, akawa ni kama anazungumza na mtu, lakini haoni mtu, lakini anasikia mazungumzo. Basi baada ya muda kisha akamwona ametoka. Sasa alipoenda akiwa akirudi, ni kana kwamba anarudi kule Najaf, katika sehemu karibu ambayo kunaitwa msikiti unaitwa Masjidul Hanana. Ni kuna kisa chake kuhusu mpaka msikiti ukaitwa Hanana. Ni alipofika pale ndio akapatwa na kikohozi, akashindwa kukizuia, akakohoa kwa nguvu. Mara shekhe ndio akageuka akamwambia, wewe ni Amir, jina lake lilikuwa nafikiri Amir Allama au Allam. Akasema ndio ni mimi. Akamuuliza unafanya nini hapa sasa hivi usiku? Akasema kwa kweli shekhe, mimi nilikuwa nakufuata tangu ulipokuwa kule, nimekufuata nikataka nini kujua nini unafanya. Akamwambia ningependa uniambie wewe kuna kitu gani kimetokezea. Akamwambia sawa basi nitakwambia, lakini kwa sharti ya kwamba usimwambie mtu yeyote mpaka nitakapokuwa nimefariki, katika uhai wangu sitamke. Akasema sawa. Sasa ndio akamwelezea, akasema mimi nilikuwa kuna masala fulani yalinisumbua ya kielimu, nikabidi niende kuomba kwa Imam Ali anisaidie jawabu lake. Sasa ndio sababu nilikuja. Nilipofika pale mlangoni, mlango wenyewe ukafunguka bila funguo, bila kuwepo na ufunguo. Nikaingia ndani na nikawa nazungumza na kulia nikimwomba Imam Ali pia anisaidie jawabu lake. Mara sauti ikatoka kaburini mwa Imam Ali. Imam Ali akaniambia, nenda kwa imamu wa zama zako, Imam ani al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Basi na ndio sababu nikatoka. Aliniambia niende nimkute wapi? Katika Masjidul Kufa, na ndio sababu nimeenda mpaka kule, na ndio nimemuuliza maswali yangu, amenijibu, na ndio nilikuwa naondoka. Sasa ndio tulikuwa kitaka kusema kwamba imamu pia katika zama hizo anawaongoza maulama na wanafanya nini? Pia wanapata maswali yao wanapokuwa wamekwama, wanafuata na kujibiwa. Mwingine pia anaitwa Sheikh Zainud Abidin An-Najafi, yeye pia aliwahi kuja kuulizwa kuhusu mambo ya kuhusu njia ya kumlilia Imam Hussein au kupiga vifua, kutumia vifaa vya kujiumiza na nini, mambo kama hayo. Je, inajuzu haijuzu? Aliulizwa akashindwa jawabu. Basi akaenda Masjidu Sahla. Masjidu Sahla ni kwamba ni mahala ambapo imamu itakuwa ni sehemu ya nyumba yake atakapodhihiri, na pia imamu mwenyewe, mtu anapotaka kufanya kwenda kumuona imamu, unaenda pale unafanya amali fulani, ukienda utakutana naye. Sasa yeye alienda pale na akawa Akapatiwa jawabu, akakutana na Imam Mahdi na akauliza swali, akaambiwa inajuzu, na ndio akawa akatoa fatwa kufatana na ile. Kwa hivyo hiyo ni sababu au jukumu la pili la imam. Jambo lingine ambalo imam, jukumu ambalo yuko nalo katika kwa waja wake ni kwamba ni kufuata matendo ya waja, yani kila wanachotenda anafanya nini? Anafanya nini? Anatekeleza, yani anafuatilia, analetewa na malaika na anajua pia yale matendo, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, anasema ya kwamba natendeni, naye Mwenyezi Mungu ataona matendo yenu pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wa ali wal mu'minun, na waumini matendo yenu yanaletwa kwake. Mkitenda mema anafurahi, mkitenda maovu anasikitika na anaombea msamaha. Imam Sadiq alayhi salam anasema tu'radu amalu al-ibadi yawm al-khamis ala rasulillah, yani kwamba matendo yenu yanaletwa mbele ya mtume siku ya Alhamisi, wa ala al-aimma, na kwa maimamu, wa ana alimum, na wa ala al-aimma, na nini, na maimamu wanaletewa amali zenu, matendo yenu. Na hadithi nyingine inasema ya kwamba Imam Ali anasema ana wa ana alimun bidhamairi qulubikum, mimi ninajua yale mnayodhamiria kwenye nyoyo zenu, fikra zenu mlizonazo. Wal a'immatu min al-aulad min auladi, na maimamu ambao wametokana na kizazi changu, ya alamuna, wanajua, wa yafaluna hadha idha ahabu, wanajua na wanafanya hivyo wakitaka, wanapotaka, wanapopenda na wanapotaka, wa idha aradu wa aradu, wa ana wa inna kulluna wahid, na sisi wote ni kitu kimoja. Hawa ni maimamu, wanajua pia kile tunachofanya, kwa hivyo wanaletewa amali, bali wenyewe wanajua. Hiyo ni katika jukumu la kujua yale ambayo kwa sababu watakuwa mashahidi siku ya Kiyama juu ya umma. Jambo nyingine ni kwamba kutoka kwa naibu wa pili wa imam anayeitwa Muhammad ibn Uthman al-Amri anasema ya kwamba wallahi inna sahib hadha al-amr yahdhuru al-mawsim, ni kwamba sahibu hadha al-amr, yani sahibu al-amr, imam wa 12 anahudhuria hija kila sanatin, kila mwaka. Watu wanapoenda hija, na hata tulipoenda tunapoambiwa twende hija, ni kwamba twende pia tukafanye baia kwa imam, tukutane naye na pia awe ataona matendo yetu. Anasema ya kwamba imamu kila mwaka anaenda Maka, Madina katika siku za hija, kila sana, fayara nas, anawaona watu wote, wa fayarifuhum, na anawajua wote, wayaraunahu wala yaarifuna, wao wanamuona lakini hawamtambui. Na yeye bali huwa anawafundisha pia dini yake katika siku za hija, anawafundisha dini ya Mtume, dini ya Mwenyezi Mungu, anawafundisha na hali ya kuwa hawajui, wanamuona tu mtu wa kawaida nini, anawafundisha dini yao na wanatekeleza, wanawajibika kutekeleza kunini. Sababu ya mwisho ambayo tutataja ni kuwasaidia waumini katika shida zao. Kuna mtu anapokuwa kwenye shida anasaidiwa kwa kufanya tawassul kwa imamu, bali imamu anakuja katika matatizo. Kwa mfano sasa hivi ikiwa tunaambiwa pia, na ni vitu vimetokea, kuna watu ambao labda mtu anapotea, unaambiwa ukiingia kwenye jangwa kwa mfano, umepotea, hujui barabara, na jangwani pia hakuna njia direction na nini uweze ukajua. Kwa mfano ukapotea mahali popote, ikawa hujui barabara, wewe sema tu ya Aba Saleh al-Mahdi adrikini, ewe Aba Saleh al-Mahdi nidiriki, nisaidie. Atakuja mtu, utamuona mtu mwenye farasi atakuja. Na visa hivi vimefanyika, kuna watu wengi ambao walikuwa wakipotea, na hata vingine vimetajwa katika Mafatihul Jinan, vinatajwa kama mtu akapotea alafu akatokezea imamu akamuelekeza, akakutanisha, mkutanisha na watu wake. Bali kando ya hapo tunaambiwa kwamba ukiwa na shida yoyote fanya tawassul. Kuna Kwa mfano pia, hata kwa mfano ikiwa labda mtu amekushikia hata upanga uko kwenye shingo sasa hivi, mtu anataka kukukata, wewe sema tu ya Aba Saleh al-Mahdi adrikni, mtu au imamu mwenyewe atatokezea na atakutetea na ataku nini. Na ni vitu ambavyo vinafanyika, sio kitu cha ajabu, bali kuna haja nyinginezo ambazo mtu akiwa nazo za ugonjwa za nini, kwa kufata na tawassul. Bali kuna kitu ambacho pia barua uweza ukaandika, wanaita aridha. Aridha yani barua makhususi kwa imam ambayo imeandikwa hasa, iko kwenye vitabu, wewe unaisoma na unaandika haja zako zile ambazo uko nazo, alafu unamfikishia imam kupitia kwa manaibu wake wale. Ima unapoenda unasema assalamu alaika ya, kwa mfano ya Uthman ibn Said al-Amri, lakad fataka fi sabilillah wa anta hayyun marzuqun inda Allah wa hadhihi ruk'ati ila maulai wa sayyidi sahib zaman, yani kwamba nakuzungumzia na ulikuwa katika uhai, mimi nakuzungumzia kwa uhai huu ambao ulikuwa nao au ulionao mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kwamba hii barua ni umpelekee imamu wangu, na ima unaambiwa ima uiweke kwenye mto mahali ambapo maji yanakwenda au kisima, sehemu kama hiyo, basi itamfikia imam. Na ni vitu ambavyo vimefanyika na haja zile ambazo watu walikuwa nazo zilitekelezwa na wakafikia kwenye haja zao. Kwa hivyo imam katika haja siku zenye za nini za ghaiba, haja za watu anazitekeleza. Na jambo la mwisho kabisa ni kuendesha mambo ya waja wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Yeye ndiye anayeendesha mambo, malaika wako chini yake, na kuna baadhi ya waumini waliochaguliwa ambao wanakuwa chini ya imamu wakiendesha mambo ya ulimwengu, kama vile yani sasa ni serikali ambayo inaitwa serikali ya siri. Serikali ziko zilizo dhahiri tunaofanyia kura. Sasa hivi hata tukiangalia serikali, aina za serikali ziko ngapi? Siku hizi serikali si aina moja vile tulivyo. Kuna serikali miasasa, miasasa NGOs zenyewe ni serikali zinaoendesha nchi kwa njia ambayo sio straight. Serikali unakuta imebanika, haina uwezo wa kuendesha mambo kama vile watakavyo, wanabanwa na vyama hivi vya nini, human rights, sijui NGO fulani, sijui nini. Hizo tunaziita serikali zilizo ambazo zilizofichika, hazizokuwa. Na pia hasa imamu yupo na anaendesha mambo na ulimwengu unaendeshwa kisiri, na ana watu wake. Miongoni mwa watu ambao wanaoshirikiana naye ni Khidri yuko pamoja na imam. Kuna watu ambao wanaitwa autad, autadul ardh, au ni katika na wako pamoja naye. Kuna watu wanaitwa nujaba, kuna watu wanaitwa abdal. Hawa wako pamoja na imam. Yani ni mtu, kuna watu ambao wamefikia wakapatiwa daraja hiyo wakaitwa autad. Kuna wengine wamefika daraja wakaitwa nini, abdal, daraja hizi zile wamefikia za kiimani na nini. Na kuna watu ambao, na bali kando ya hapo, maulamaa mamujtahidina walioko mamarje wako chini ya utawala wa imam, wanaongoza watu kwa uongozi wa imam. Kwa hivyo mambo hayaendi tu hivi hivi, hata yaliyoko sio Waislamu tu ati kwamba katika ulimwengu wa Waislamu, hata ulimwengu huu mwingine, lau kama watu wangeachwa, watu wengine ni watu ambao wasiokuwa na akili sawa. Kwa mfano kama nuclear hii, wale ambao wamefikia kwenye nguvu za nuklia kama walivyofanya Hiroshima wengine. Sasa lau kama wangekuwa na hasira kama hivyo, wangekuwa hata wanaweza kufanya kuangamiza hata ulimwengu mzima. Lakini ni kitu gani kinazuia kufanya mambo mengine mazito makubwa sana? Ni kwa sababu ya kuwa imamu yuko, na wanapotaka kufikia baadhi ya mambo mabaya ya kuangamiza ulimwengu wanakuwa hawezi kufikia. Wanafanya labda baadhi ya mambo, lakini mengine yanakuwa hawezi kuyafikia. Kwa hivyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo imam Anafanya katika zama za Ghaibatul Kubra. Na waumini je, nao wanawajibika kufanya nini katika Ghaibatul Kubra? Kuna mambo nyadhifa kadhaa ambazo wako nazo, lakini wakati hauturuhusu kuelezea, lakini kuna nyadhifa tofauti tofauti ambazo tunawajibika kutekeleza sisi kama waumini katika zama za Ghaibatul Kubra, ili kuharakisha na kutengeza ardhi au kuweza kutayarisha kudhihiri kwa Imam Sahibul Asri wa Zaman. Kwa hivyo tufikie hapo, na hapo ndio kikomo cha vikao vyetu kuhusu mukhtasari wa historia ya Imam Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.